Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Karibu katika Sports Arena kutoka Kongo.
Maulid, salamu alaikum na ndugu zangu wote mlikuwa studio hapa.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Ndio. Bwana, watu wanataka kusikia habari kutoka Kongo na Edo Kumwembe ana kiu nazo sana hapa, namuona hapa anasikia kwa makini.
Habari ni nzuri Maulid. Safari ilikuwa ndefu kutokana na connection ya ndege hivi sasa.
Ndio.
Nilisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Ethiopia, nikapata layover pale siku moja, na siku ya pili jana nikashuka hapa Kinshasa.
Ndio. Ndio.
Safari ni nzuri sana, naweza kusema heshima ambayo tumeipata ya mapokezi hapa nchini Kongo katika mji mkuu wa Kinshasa ni kubwa sana.
Ndio.
Naomba tu kwa maslahi ya Watanzania waelewe klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana Afrika, na watu unapojinasibisha kwamba unatoka kwenye klabu kubwa kama hii, mapokezi ni ya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Jana kama ulivyoona Bwana Maulid, tulipokewa na makamu wa rais wa klabu ya Vita Club. Makamu wa rais alikuja mwenyewe airport, alikuja kocha mkuu wa klabu ya Vita Club, kocha Ibenge, na meneja wa timu kuja kumpokea mgeni ambaye anakuja kufanya maongezi na biashara na wao.
Ndio.
Na si tu hivyo, baada ya hapo, baada ya kupata mapokezi mazuri, tukaelekea hotelini, lakini zaidi ya hapo nilipata chakula cha jioni na rais wa klabu hii ya Vita Club. Sijui kama unamfahamu Maulid, huyo mama ni rais mpya wa klabu ya Vita Club, ambaye mama huyo ana historia kubwa sana na nchi hii ya Kongo.
Ah, hapana. Mm.
Sio tu hivyo, alikuja nchini kwetu hapo Tanzania wakati wa SADC na ni mshauri wa karibu wa rais wa sasa wa Kongo katika masuala ya kisiasa.
Ah. Heshima kubwa hiyo.
Yeah.
Mhm.
Kwa hivyo leo Maulid, kutakuwa kuna kikao kizuri cha kibiashara kati ya klabu ya Yanga na klabu ya Vita Club, biashara ambayo ni biashara ambayo iko halali iliyonyooka ya kufanya transfer ya wachezaji ambao wapo kwenye mkataba, hilo la kwanza, lakini pia kufanya biashara ya mpira ambayo ni halali, sio hizi biashara za uhuni uhuni Maulid, mchezaji wako anaenda kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu na watu wengine, halafu wanasema kwamba wamefanya biashara ya mchezaji.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Hakuna mambo kama hayo.
Mm.
Tuende katika mpira wa kisasa ambao kweli ni wa kibiashara, unahitaji huduma ya mchezaji fulani, fata taratibu sahihi, mpate mtu ambaye anahusika, wakupokee kwa mikono miwili, ufanye biashara, mwende mbele.
Ndio.
Na ndio hicho ambacho tunakipractice sisi kama Yanga.
Aha. Kwa hiyo nyinyi mnafanya biashara ya wachezaji na mwalimu au biashara ya wachezaji?
Ndio.
Maana tumeona huko na Ibenge pia.
Maulid, hapana. Swala la Ibenge halipo kwenye rada. Yule ni mwenyeji wangu hapa na yeye ana jukumu kubwa sana la kuiongoza klabu ya Vita Club.
Ndio.
Kama ninavyokueleza kwenye historia hii timu, Ibenge aliletwa kutoka Ufaransa na baba wa huyu mama ambaye sasa ni rais.
Mm.
Kwa hivyo baada ya mama huyu sasa kupewa urais wa club, ameomba kochi Ibenge aendelee kubaki katika klabu yao kuhakikisha kwamba anampa support ya kutosha kuirudisha Vita Club kwenye mafanikio ya Afrika.
Ndio.
Kwa hivyo mama ameniomba mwenyewe kwamba engineer, na kuomba niachie Ibenge for the next 2 years, akichukua ubingwa wa Afrika na kupa Ibenge.
Ah. Akichukua ubingwa wa Afrika.
Malengo ya huyu mama ni kuchukua ubingwa wa Afrika kupitia Vita Club.
Aha. Sawa. Sasa hapo Vita mnachukua wachezaji wangapi?
Maulid, nisiwe nimeruka hatua.
Mhm.
Taarifa kamili za wachezaji wangapi na wachezaji gani zitakuja kwenye vyombo vyetu husika, lakini tujue tu kwamba tumekuja hapa kufanya biashara ambayo it's a win-win situation kwa klabu zote mbili, klabu ya Vita Club na klabu ya Yanga.
Mm. Mm.
Lakini tutakapokuwa tumemaliza mazungumzo hayo leo, nafikiri nyinyi mtakuwa.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.